Ingawa ajenda kuu ya mkutano huu wa 23 ya wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki ilikuwa ni kupitia maombi ya taifa la Somalia kuwa mwanachama wa 8 wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
President of Somalia to join me here.
Lakini katika mkutano ambao wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki wamepata fursa ya kuzungumza na watu wa ukanda huu kupitia mkutano huu hapa Ngurdoto, Arusha, kaskazini mwa Tanzania. Suala kubwa pia limekuwa ni katika kuona namna ambavyo vikwazo visivyo vya kibiashara vinaweza kuondoka ili wananchi wa Afrika Mashariki waweze kunufaika kiuchumi na kujiimarisha kupitia miundombinu ambayo ipo ndani ya ukanda huu.
When I took over the chairmanship of the summit, I undertook to focus on directing our effort towards
Wakati nilipochukua nafasi ya kuwa mwenyekiti wa EAC, tulijielekeza katika kupandisha ustawi wa maisha ya watu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, kuongeza thamani ya bidhaa, biashara na uwekezaji ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
the people through increased value added trade and
Kiwango cha biashara kimeongezeka kwa asilimia 14.4 na kufikia dola za Marekani bilioni 74.1 kwa mwaka 2022 kutoka dola za Marekani 65.3 mwaka 2021.
the East African Community total trade increased by 14.4% to 74.1 billion US dollar in 2022 from 65.3 billion US in 2021.
We will have the opportunity to unlock the tremendous
Tutakuwa kwenye nafasi ya kufungua fursa tulizonazo kama watu wa ukanda huu. Ninajivunia sana kuwa Mwanaafrika Mashariki, na leo katika mkutano wetu tumekuwa na majadiliano ya namna ya kupeleka mbele mchakato wa mtangamano wa kisiasa katika ukanda huu.
how we need to hasten the process of political integration in our region.
Nisisitize umuhimu wa watendaji wote kuhakikisha maelekezo yetu yanafanyiwa kazi kikamilifu, hususan kumaliza vikwazo vyote visivyo vya kiforodha ambavyo vinakwamisha na kufifisha juhudi za wananchi wetu. Ni lazima sote tujidhatiti kwa kuweka malengo na mifumo itakayokuza zaidi biashara baina yetu.
Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.
Naam, huko ni Ngurdoto, Arusha. Mambo mawili makubwa yametokea. Uwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki sasa ni kwa Salva Kiir, rais wa Sudan Kusini, na hatimaye Somalia amekubaliwa ombi lake la kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tunaye Dennis Konga ambaye ni mchambuzi wa masuala ya ushirikiano wa kimataifa na diplomasia. Dennis, Somalia kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki ni faida zaidi kwa Somalia au kwa jumuiya?
Niseme tu Goodluck kwamba hii ni faida kwanza kwa Afrika, kwa sababu tunazungumzia umajumuhi wa Afrika, wa Kiafrika, Pan-Africanism, ambayo ilikuwa ni maono makubwa ya waasisi wengi wa nchi nyingi za Afrika. Ukimzungumzia Mwalimu Nyerere, ukimzungumzia akina Kwame Nkrumah, hao wote walikuwa wanazungumzia tuwe na jumuiya, umajumui wa Kiafrika uweze kuonekana. Kwa hiyo hii ni faida kwa Afrika. Labda cha kuangazia hapa ni zile hofu ambazo watu wanazo, hasa wakazi wa Afrika Mashariki ambao wanajaribu kufikiria kwamba tumekuwa na nchi nyingi zimeongezeka, lakini hali ya usalama bado haijaimarika kwa maeneo mengi.
Ndio.
Ukiangalia kule demokrasia mashariki ya demokrasia ya Kongo, na sasa tunaruhusu Somalia waweze kujiunga, lakini bado hatujaweza kutengamaisha hali kule hata Sudani ya Kusini. Kwa hiyo ni hofu tu ya kawaida kwamba tunafanyaje, na hawa viongozi wameweza kukubaliana kwamba waweze kuondoa masharti yale ambayo yasiyo ya kiforodha, kwa maana ya kwamba watu waweze kupita kwenye mipaka hii. Je, watakuwa wanapita nini? Watakuwa wanapita kuleta amani au wataleta sintofahamu zaidi katika jumuiya ya Afrika Mashariki?
Na hapo hapo Dennis, hapo hapo kwenye kwa kumalizia hapo hapo kwenye hofu, kuna hofu mbili za kwamba Sudani Kusini amekabidhiwa wenyekiti, lakini ndiye mwanachama anayedaiwa zaidi ada ya wanachama, ni miongoni mwa wanachama pia wenye changamoto za kiusalama za ndani, lakini pia hofu kutokana na kwamba Somalia ameunganishwa kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki akiwa na changamoto nyingi za kiusalama. Unadhani ni yapi majibu ya hofu hizi?
Niseme tu wazi kwamba ni nzuri kwamba tunashagundua tatizo ni nini. Labda sasa, labda kwa kuwa mwenyekiti anatoka katika nchi ya Sudani Kusini, ndugu Mheshimiwa Salva Kiir, labda ataanza kutimiza ule wajibu wa kwake, na ni wajibu huo ambao atatusaidia pia kuweza kubadilisha hata hali ya mambo ndani ya jumuiya, kwa sababu ya kwamba wanasema mzigo mzito mpe Mnyamwezi. Labda sasa Mnyamwezi kapewa, anaweza kufahamu changamoto ziko ndani na anaweza kutatua hata changamoto zilizoko mbali na kwake, kwa maana ya nchi ya Somalia ambao ni mwanachama mpya wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Nakushukuru sana Dennis, asante sana. Ni Dennis Konga, mchambuzi wa masuala ya diplomasia.
Azam TV, burudani kwa wote.